Bwana Daudi, mechi imeisha, imeshinda goli 1-0, lakini mnaonekana kama vile mnatoka wanyonge. Sababu ni nini kati ya alama tatu mmezipata?
Hatujatoka wanyonge, tumetoka kwa furaha kwa sababu tumepata ushindi wa pointi 3 na sasa hivi sisi ndio tunaongoza ligi. Kwa hiyo hatujatoka kinyonge, tumetoka kwa furaha kutokana na ushindi ambao tumeupata pointi 3.
Vipi kuhusiana na performance ya timu yako, jinsi ambavyo umelizika nayo wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Mimi nimelizika nayo. Ili ujue kwa performance yetu iko vizuri, angalia kwanza ile tarehe 25 tukaweka ile kama kawaida ile performance ya kwanza ikaonekana tuko vizuri. Tumekuja kwenye ligi tumeanza vile tumeanza kwa ushindi. Tumekuja mechi ya pili hapa ya ligi tena tumepata ushindi. Performance yangu iko vizuri. Bado tu marekebisho tu madogo madogo ambapo naamini wale waamuzi bado wana ile mambo yale ya zamani kwa sababu leo kama sio wao tulikuwa tunashinda goli 4-0.
Na vipi zungumzia kwa waamuzi, umeonekana ndio sehemu ambayo kama vile mashabiki wa Yanga wanaamini kama sio waamuzi leo walikuwa wanaongoza magoli mengi sana. Sehemu ya waamuzi unasemaje kuhusiana na maamuzi?
Sehemu ya maamuzi bado wanaendeleza pale ambako walikuwa wameishia mwanzo mwaka jana msimu uliopita. Tuseme tu kwamba mimi niseme tu kwamba jirekebishe. Yanga hii sio Yanga mwaka jana. Tumefunga goli wanalikataa goli halali. Tumefunga goli lingine tena anakataa goli halali. Makambo anataka kwenda kufunga na anazuiwa, yani anachezewa faul ambayo makusudi. Mwamuzi anaamua kuacha. Yote kwa yote tuseme tu kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Tuseme tumepata ushindi siku ya leo, hilo ndio kubwa zaidi, lakini kwamba ile swala la waamuzi ni sawa, kweli wamefanya vibaya, lakini kwamba tuseme Yanga hii sio Yanga mwaka jana. Ipo siku tutaingia hapa uwanjani hapa, afu atatuona sisi mashabiki wa Yanga ni wabaya. Kwa kweli leo Lezimeni alichokuwa anakifanya pale kama vile alikuwa tuseme yani yule, na sio mara ya kwanza. Kama mnakumbuka mechi ya misimu mitatu nyuma, Heritier Ebeneza Makambo pale Mkwakwani Tanga alifunga goli ya halali kabisa. Lezimeni huyu huyu alikataa goli ya kipindi hicho, yeye ndo akiwa kama mwamuzi wa kati. Makambo alifunga goli halali kule Tanga akakataa. Na leo akawa anaendeleza yale ya kuikandamiza Yanga, ya kuzidi kuhakikisha kwamba hatuwezi kufanya vizuri zaidi. Yeye jambo lake kafanikiwa, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi na Yesu tutakosaje kushinda? Na leo bahati nzuri Yesu mwenyewe ndo kafunga. Naona kama mlivyoona Yesu ndo kafunga. Ukishindwa tu kusema Jesus Moloko, wewe sema tu Yesu. Au sema tumsifu Yesu Kristo, watu wakuitikie pale milele amina. Unajua tayari tunaye. Kwa hiyo yote kwa yote tumeshinda.
Shukrani sana.
Asante.
Babu vipi?
Safi safi.
Kwema?
Kwema kwema.
Bwana, vipi matokeo? Matokeo umeonaje wewe?
Matokeo kwa kweli nimeyapokea vizuri sana. Hata timu yangu imeifanya vizuri sana, ila sema kocha aangalie sana kwenye umaliziaji. Alifanyie kazi sana kwenye swala la umaliziaji. Japo waamuzi nao ndio hivyo tena, malazimeni wanatukandamiza, lakini kocha wewe makini sana bado. Mayele yeye na golikipa anakosa goli. Kwa hiyo aangalie sana. Yani kwenye umaliziaji, kazi ifanyike kwenye umaliziaji, lakini timu ni nzuri sana. Ligi ya mwaka huu ni ngumu sana. Simba jana ameshinda kwa Mbinde, leo Azam amefungwa. Kwa hiyo siwezi kulaumu wachezaji wangu.
Wewe unasema kwamba ligi ni ngumu sana.
Ligi ni ngumu sana, lakini kocha akazie pale pale kwenye umaliziaji. Timu ni nzuri.
Umaliziaji kuna Makambo, kuna Mayele. Unataka labda aanze mechi ijayo aanze na Makambo, Mayele amsubirishe?
Ajaribu kwanza na Makambo. Ili Mayele aangalie kwanza anakosaje kosaje pale.
Ushindi mfululizo, salamu gani unawapa Simba?
Naambia hivi wajipange sana. Wajipange.
Wasitegemee kuwa watu wapungufu.
Kabisa.
Majina yako nani mzee?
Mimi naitwa Baraka, vyombo vya habari.
Shukrani sana.
Ora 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 chalia chuga dingi maushauri, niko hapa dingi wa Yanga.
Ushindi wa leo ambao mmeupata mnafikisha alama 6. Wewe unaweza kuzungumziaje? Mnaongoza ligi, mko kileleni.
Tunaongoza ligi na tutaendelea kuongoza ligi kwa sababu tumesajili vizuri, tuna kikosi kizuri na kikosi ambacho ni kikosi bora.
Simba wanasema kwamba mechi zao ambazo wanacheza Dar es Salaam mtu anakula wiki, anakula 8, yani ni kawaida kwa sababu pichi ni nzuri, wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye viwanja kama hivi. Wewe unaweza kuzungumziaje kitu kama hicho?
Labda Simba ili mtu ale wiki ale sijui zile 8, safari hakuna, labda iwe mipango. Kwa sababu mimi naamini katika kitu kimoja, unaona tumeshinda ushindi mwembamba. Hamna timu ambayo haijajiandaa. Timu zote afu ziko ligi kuu. Umeelewa? Kwa hiyo tutegemee pia tutakuwa na matokeo magumu na mazuri. Ingawa tutakuwa na matokeo magumu sababu kila timu inataka ushindi. Alafu sasa hivi ujue Azam anatoa mpunga.
Kwa hiyo wale Mabiriani FC wategemee ugumu, sababu sasa hivi timu zinalipwa. Kwa hiyo kama wanadhani watawafanya kama walivyokuwa wanafanya mwanzo, hiyo kitu hakuna. Ni Yanga tu ndio itashinda sababu imesajili vizuri. Wewe haiwezekani wale watu wenzetu wale wapinzani wetu walikuwa wanasema wanataka wachukue kombe la Afrika. Wewe unataka uchukue kombe la Afrika, una akili kweli? Unaenda kuuza wale wachezaji wakuletee kombe la Afrika. Umeelewa? Ina maana wale wanaangalia hela kuliko ushindi watakaopata. Umeona? Yaani watu wako kimaslahi. Waangalie hata mashabiki wao waangalie. Sasa hivi wanalialia Chama hayupo, Miquissone hayupo. Hiyo yote ni aibu na bado na tutawatia aibu. Na wahakikishie wana Simba. Kwani sisi na wao lini? Waulize sisi na wao lini? Yaani sio kituambia hata kesho tumetoka kucheza mechi. Kesho yani tucheze nao tena. Wao wamepumzika. Sisi tunawapiga 8-0. Kwanza tuna hasira nao. So wao wanambanganga midomo. Sisi ndo tunawataka. Watajua hii ndo Yanga. Yanga ya GS Winya. Urara. Chalia chuga dingima ushauri.
Geukia huko, geukia huko, geukia huko. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Bwana, ushindi wa goli 1-0 unaweza kuzungumziaje?
Au ushindi wa goli 1-0, nashukuru Mungu, nasema asante. Yeah. Nashukuru Mungu sana.
Timu yako umeionaje jinsi ambavyo inacheza?
Iko vizuri kwa sababu mpira ni dakika 90 na ambao unacheza nao ndani ya dakika 90 ni wanaume kama wewe. Kwa hiyo matokeo ya goli 1-0, nashukuru Mungu nimepata. Wa mashabiki tuache kulaumu sana, tunaegemea sana kulaumu timu, sijui Mayele kakosa, sijui nani. Ule ni mpira, wale ni wanaume wote wanacheza 22 uwanjani. Kwa matokeo kupata mimi pointi 3, nashukuru Mungu, anasema asante Mungu. Yeah.
Umeiona timu yako nini ambapo unaona labda kiufundi mwalimu anabidi akapakazie sana ili kuhakikisha labda timu inachukua ubingwa msimu huu?
Yaani kiufundi ni kwamba tu mwalimu au anahamasisha wachezaji wawe mchezoni, kwa sababu sometimes kuna pasi za wazi ambazo unakuta mchezaji ambaye anakuwa anajisahau kutokana na maprofessional amekuja anajua kabisa anapeleka pasi ya fulani fulani atakuwepo na fulani hakuwa hayupo, sio. Kwa hiyo anatakiwa uangalie maprofessional na nafasi na nafasi unavyowapa wachezaji.
Ni sahihi kwa mashabiki wa Yanga kulaumu maamuzi ambayo yametokea au wewe unaona fair?
Maamuzi sio ningalaumu kwa sababu nafasi za watu tumezipata tumeshindwa kutumia. Sasa tulaumu nani? Tunashukuru Mungu tumepata pointi 3, tuangalie kijacho.
Sogea mwana. Bwana, inakuwaje?
Swali kabisa.
Mtani kashinda leo goli 1-0 na alama 6 mechi 2, una alama 4 mechi 2. Unazungumziaje?
Nashukuru kwanza wamemaliza mchezo salama, nawapongeza, wamecheza mpira mzuri. Ila umakini ndo hawana. Wanapata chansi 10 wanatumia chansi 1. Umakini hawana kabisa. Wapambane, cha muhimu kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake, tutakutana mwishoni. Lakini ubingwa wasahau. Kwa jinsi wanavyokosa hizi chance, ubingwa wasahau. Sisi tutacheza hapa, wataona kesho kutwa tunacheza hapa. Na waahidi hatutashinda chini ya goli 3.
Nini ambacho kinakupa kiburi hivi?
Haina kiburi, tuna wachezaji, kikosi chetu kiko kwa muda mrefu, na wachezaji wawili wamepungua ambao pia ni wa muhimu. Lakini naamini waliokuwepo wanaweza kutupa magoli ya kutosha.
Kwa ukishinda mechi tatu ukipata pointi 3 unapata ubingwa.
Bwana, tumeona umecheza, ulikuwa pungufu ukapata ushindi wa goli 1-0. Yanga anacheza kwa fulu wanapata ushindi wa goli 1-0. Hii ina maana gani kwamba una timu bora kuliko Yanga?
Hapana, kila timu imesajili sasa hivi. Alafu pia sasa hivi kuna motisha zinatolewa huko, mechi zinazidi kuwa ngumu sana. Kwa hiyo Yanga wasitegemee wakitoka nje ya dawa watapata hata pointi 3. Wasitegemee kabisa. Wakishinda sana yani wamepata pointi 1. Yaani haiwezekani wakapata pointi 3, hawawezi.
Wao wanasema hamna kiungo kama Faisal pale.
Faisal ni mchezaji mzuri, Faisal ni mchezaji mzuri. Yaani Yanga nzima mchezaji ni Faisal basi na ule kipa. Hao wengine ni nani tu.
Kwa hiyo hata Aucho kawaida tu.
Aucho bado sijamkubali, labda kidogo Bagala yule kidogo. Lakini hao wachezaji wawili nakutajia Faitoto na ule kipa wao, mimi ndo naona yani ambao hata mimi wakiwa uwanjani wenyewe nawaonea wivu.